Ninawasalimu katika jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni tena jioni hii ya leo tunapokuwa tukiendelea kumwabudu Mungu wetu katika roho na kweli. Tunamshukuru kwa wema na baraka zake nyingi ambazo ameendelea kutujalia siku hii ya leo, na hivyo ametupatia tena nafasi hii ya pekee ambayo ni neema ambayo siyo ya kawaida, ambayo tumekuja mbele zake kumwabudu. Jina lake takatifu litukuzwe sana. Katika siku hii ya leo tutakuwa na somo jingine ambalo tulitamani sana kulifikia. Ni shukuru vipindi ambavyo vimetangulia na wahudumu wenzangu, Bwana aweze kuwabariki sana. Lakini leo pia tunaendelea na mwendelezo wa somo ambalo tumekuwa nalo katika siku iliyopita, na hivyo tunamshukuru Mungu kwa maana ameendelea kuwa nasi. Siku ya jana tulikuwa tunaangalia ni upi ubatizo ambao ni wa kweli. Tukaona kuna aina nyingi sana za ubatizo ambazo kwa mujibu wa Biblia Takatifu tukaona aina hizo za ubatizo sio batizo za Biblia, ni batizo ambazo ziko kinyume na Biblia. Tukaona hizo kwa lugha nyepesi ni batizo za kipagani. Lakini tukaona ubatizo wa kweli ni ule wa Bwana mmoja, imani moja na ubatizo mmoja. Yaani kwake tunampata huyo Mungu anayezungumzwa na Biblia na imani inayozungumzwa na Biblia, lakini pia na ubatizo sahihi ambao Biblia inauelekeza wanadamu waweze kubatizwa na kuzaliwa upya kwa njia ya maji. Na hivyo tena leo tutakuwa na mwendelezo wa masomo yetu, ambapo siku zetu zikiwa zinaelekea ukingoni kabisa, mahubiri yetu yakienda kukoma, na kesho tunamalizia, lakini Sabato tutakuwa na ubatizo na kuwatakia baraka tu za maisha mema na kuwatakia heri ya mwaka unaokuja tena, ya kwamba Bwana aendelee kuwa pamoja nanyi. Lakini tutakapokuwa tukimaliza mikutano hii, kuna mahubiri mengine yatakayokuwa yanaendelea katika redio ya Morning Star. Frequency zake ni 105.3 kwa Dar es Salaam, ambayo mahubiri tena yatakuwa yanaendelea. Tutamaliza hapa, lakini redioni kuanzia yale majira ya saa 4 kama dakika 40 hivi kwenda saa 5, maneno ya matumaini yataendelea kuzungumzwa kwa wale watu ambao walikuwa mbali na jiji la Dar es Salaam, watatupata kupitia redio pia. Kwa hiyo mnakaribishwa na tujiandae maisha yetu, tutengeneze njia zetu ili Yesu anapokuja tuende katika makao ya amani huko nyumbani mbinguni. Basi tuombe. Yehova mtakatifu, Mungu wetu wa milele, tunaomba tena ukawe pamoja nasi kwa njia ya Roho Mtakatifu, ili yale tunaenda kujifunza na kufunua ukweli uliofichika tufundishe kwa jina la Yesu Kristo, amina. Kitabu cha Isaya sura ya 24 ile aya ya kwanza hadi ile aya ya 6. Isaya 24 aya ya kwanza hadi ile aya ya 6.
Biblia inasema, tazama, Bwana ameifanya dunia kuwa tupu,
Biblia inasema, tazama, Bwana ameifanya dunia kuwa tupu, ameifanya ukiwa, Anasema dunia imefanywa ukiwa, imefanywa utupu.
aifanya ukiwa, aipindua.
Ni kweli inaonekana ina watu, lakini Bwana ameifanya ukiwa, ameifanya utupu, ameipindua dunia hii. Kwa sababu gani? Tutaelewa kwa nini mambo haya yanatokea. Ndiyo.
Na kuwatawanya wakao ndani yake.
Amewatawanya wanaokaa ndani yake.
Na itakuwa kama ilivyo hali ya watu,
Anasema itakuwa itakavyokuwa hali ya watu,
ndivyo itakavyokuwa hali ya kuhani.
itakavyokuwa hali ya kuhani,
Kama ilivyo hali ya mtumwa,
kama ilivyokuwa hali ya watumwa,
ndivyo itakavyokuwa hali ya bwana wake.
itakuwa yani hali itakuwa ni moja, kwa sababu dunia hii imefanywa utupu na ukiwa, hali itafanana. Anayetoa mikopo na anayepokea mikopo hali zao ni sawa. Watumwa na watu walio huru hali zao ni sawa. Rukia mstari wa 3.
Inasema dunia hii itafanywa tupu kabisa na kuharibiwa kabisa, maana Bwana amenena neno hilo.
Ndio. Dunia itafanywa tupu kabisa, itaharibiwa, maana Bwana amenena neno hili. Ndio.
Dunia inaomboleza, inazimia,
Dunia inaomboleza, dunia hii inaomboleza majanga na matukio yanayokuja katika ulimwengu huu. Wakuu wa ulimwengu, viongozi wakubwa wanahangaika, wanataabika, maana dunia hii inaomboleza, inataabika, inazimia, maana mambo yanayojia ulimwengu huu yanatisha na yanasikitisha. Ndio.
Ulimwengu unazofika, unazimia, Watu wakuu wa dunia wanazofika.
Anasema ulimwengu unazofika, unazimia kabisa. Anasema hata watu wakuu wa dunia wanashangaa kuona ulimwengu unakoelekea, wanashindwa kupata majibu.
Ile aya 5 nasema tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa,
Aya 5. Sasa kumbe hii dunia tena haikubaki kuwa kuomboleza na kuzimia, hata watu walioko ndani yake wameitia nini jamani?
Wameitia unajisi, kwa maana wamedhihaki sheria,
Wameitia unajisi. Ndio. Aha, kumbe sababu ya dunia kuomboleza, ya dunia kuzimia na kuwayawaya na wakuu wote wa nchi kutaabika ni kwa sababu wamezivunja sheria za Mungu. Ndio.
Wameibadili amri,
Aha, kumbe kuna amri imebadilishwa,
wamelivunja agano la milele.
wamelivunja agano la milele.
Ndiyo sababu laana ishike dunia hii, na hao wanaoikaa wameonekana kuwa na hatia.
Ndiyo maana sababu dunia imeela dunia hii, hata watu wanaoikaa, hata wasio na hatia wanaonekana wana hatia kwa sababu wamevunja agano, wamelivunja agano la milele, wameivunja amri, wameibadilisha amri ya Mungu. Ndiyo maana dunia imeonekana kuwa katika hali hiyo, imeonekana kuwa katika hali hiyo. Kwa hiyo yote haya yanaonekana katika dunia hii ni matokeo ya kuvunja agano la milele, ni matokeo ya kuvunja sheria ya Mungu, ni matokeo ya kubadilisha amri ya Mungu. Tukawa tumeangalia katika masomo ya mwanzo ya kwamba viongozi baadhi wa dini walioaminika na dunia wamefikia hatua hata wanabadilisha, wana edit, wanabadilisha hata amri za Mungu. Tukaona ya kwamba amri ya 4 iliondolewa, ilivunjwa kabisa, ikatolewa. Amri ambayo imesimamia tabia ya Mungu zama na zama, ikimtambulisha Mungu kama nani. Amri hiyo ya 4 ikawa imeondolewa. Amri hii iliyokuwa inahusu ibada ikaondolewa, zikawekwa amri zingine ambazo haziko kibiblia. Lakini hawakufikia hapo, ikafikia hatua hata ile amri ya kumheshimu baba na mama, amri ya 5, wakaibadilisha. Zingine wamezivunja, zingine wamezibadilisha, zingine wamesahau agano la milele. Kwa hiyo amri ya 5 inayohusu kumheshimu baba na mama ikabadilishwa na viongozi, tena sio muda mrefu, ndani ya miaka michache hii mitatu miwili, viongozi wakubwa wakahutubia mataifa usiku wa manane ya kwamba wamevuviwa, wamepewa maono ya kwamba Mungu ameelekeza hata amri hiyo ifanyiwe marekebisho, maana leo kuna wazazi wa jinsia moja, hao nao eti ni wazazi. Kwa hiyo isiweke waheshimu baba na mama, iweke waheshimu wazazi, maana hata wazazi wa jinsia moja nao ni wazazi. Huo ni upagani. Kwa hiyo anasema dunia hii iko katika hali hiyo kwa sababu imevunja agano la milele, imebadilisha amri ya Mungu, wakafuata maelekezo ya wanadamu. Na hivyo usalama wa dunia hii ni pale ulimwengu utakaporejea na kusikiliza sauti ya Mungu, kulikumbuka agano na kuto kuivunja ile amri ambayo imeamriwa, ili ya kwamba watu waweze kuwa huru. Kwa hiyo amri zimevunjwa. Ndiyo maana unaona magonjwa ya kutisha, mambo yanayoendelea hayaeleweki, ni kwa sababu wanadamu Wamejichafua, wamebadilisha amri za Mungu, wamelivunja agano lile, wakaweka yale ambayo waliona yanawafeva, yanawapatia unafuu, ndio wakayaweka katika ulimwengu huu. Lakini Walawi sura ya 18, mambo ya Walawi sura ya 18 ndani ya Biblia, ile aya ya 4,
Inasema,
Biblia takatifu inasema,
mtazifanya hukumu zangu
anasema mtazifanya hukumu zangu, anasema na ninyi mtazishika amri zangu, sio mtazibadilisha, mtazishika amri zangu, ndiyo,
nanyi mtazishika amri zangu, ili mwenende katika hizo.
ili mwenende katika hizo.
Mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Anasema mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Kwa ajili ya hayo mtazishika amri zangu na hukumu zangu,
Kwa ajili ya hayo, anasema mtazishika amri zangu na hukumu zangu,
ambazo mtu akizitumia ataishi kwa hizo.
ambazo mtu akizitumia katika hizo ataishi kwazo. Toka dhambi ilipoingia katika dunia yetu, mwanadamu ameishi pasipokuwa na amani. Toka dhambi ilipoingia, amani kwa mwanadamu ikapotea. Toka mwanadamu alipovunja agano la Mungu, alipovunja agano la milele, alipobadilisha sheria, alipobadilisha amri, imefikia hatua maisha yake yamekuwa hayana amani tena. Mahali ambapo watu walikimbilia wangeenda kupata suluhisho la matatizo yao, mahali ambapo wanadamu walijiandaa kukimbia kwenda kutafuta msaada, kutafuta amani, ndiko ambako amani pia haipatikani. Watu waliamini wakikimbilia kwenye nyumba za ibada amani itapatikana. Amani imekosekana. Kila pande ni migogoro. Siku kama 3-4 zimepita, kanisa moja huko Kenya, mchungaji mmoja amepigwa na waumini, kisa amehubiri muda mrefu. Amehubiri muda mrefu, amewachelewesha watu na mambo yao, wakaenda wakamkunja mchungaji, alafu wakatembea, ibada ikaisha. Mahali ambapo palizaniwa patakuwa na amani, hata katika nyumba za ibada, migogoro, mambo yasiyoeleweka, mambo ya kutisha, ya kushangaza yanaendelea. Amani ya mwanadamu imepotea kwa sababu wamevunja agano la milele, wamevunja sheria, wamebadilisha amri. Lakini Mungu Yesu anatupa wito wa kuipata amani, anatupa wito wa kusogea miguuni pake, ambako tukienda kujifunza kwake, amani iliyopotea hata katika nyumba zetu za ibada, amani itapatikana. Upigaji unaonekana ndani ya makanisa, maana upigaji umeingia ndani ya kanisa, hali ni ngumu, watu wakifukuzwa makanisani, maana wameliibia kanisa, amani imepotea. Lakini Yesu anatuambia tukienda kwake, tukajifunza kwake, amani iliyopotea inapatikana. Mathayo 11:28 hadi 30
Biblia inasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo,
inasemaje? Anasema njoni kwangu mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, anasema mimi nitawapumzisha.
nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu,
Anasema mjitie nira yangu. Anatamani tuende kwake Yesu tukajifunze, sio kwenye baa, sio kwenye klabu, sio kwenye night club, maana huko Yesu hayupo. Anatamani kwenye mikutano kama hii, kwenye mikutano kama hii, twende kwake tukajifunze. Ndiyo
kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo,
anasema yeye ni mpole, ni mnyenyekevu wa moyo.
nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Anasema raha iliyopotea, amani iliyopotea itapatikana katika nafsi zetu. Yohana,
Watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
watoto wangu wadogo, anasema ametuandikia haya ili tusitende dhambi.
Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki.
Mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba. Rukia mstari wa 3. Yesu Kristo mwenye haki, mstari wa 3
Na katika hili twajua ya kuwa
anasema na katika hili sisi tunaojifunza tunajua ya kuwa tuko ndani yake, ikiwa tunazishika amri zake.
ikiwa tunazishika amri zake, yeye asemaye nimemjua,
Yeye anayesema ya kwamba anamjua Yesu lakini hazishiki amri zake, huyo ni muongo, wala kweli haimo ndani yake.
wala hazishiki amri zake, ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake. Lakini yeye alisikia neno lake, katika huyo upendo wa Mungu umekamilika kweli kweli.
Lakini yeye asema yeye amemjua, katika huyo upendo wa Mungu umedhihirika kweli kweli.
Aya 6 inasema,
Anasemaje? Anayesema amemjua,
yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake,
imempasa yeye mwenyewe
kuenenda mwenyewe vile vile kama alivyoenenda.
aenende vile vile kama Yesu alivyoenenda. Uthibitisho wa kujua huyu ni mwanafunzi wa Yesu Ni mfuasi mzuri wa Yesu, aenende kama Yesu alivyoenenda. Anasema yule anayesema amemjua Mungu lakini ndani yake hazishiki amri za Mungu, tunaambiwa huyo ni muongo. Amri za Mungu ni zipi sasa? Kutoka 20 anatuambia, Kumbukumbu la Torati sura ya 5 anatuambia ya kwamba usiwe na miungu mingine ila mimi, usijifanyie sanamu ya kuchonga, usilitaje bure jina la Mungu wako, ikumbuke siku ya Sabato uitakase, siku sita ufanye kazi, utende mambo yako yote, siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Waheshimu baba yako na mama yako, ili upate miaka mingi katika nchi ambayo Bwana atakupatia. Usiue, usizini, usiibe, usiseme uongo, usimshuhudie jirani yako uongo, wala usitamani chochote ambacho ni mali ya jirani yako. Nje ya maneno hayo wewe ni mwongo. Nje ya maneno hayo na maelekezo hayo wewe ni muongo na kweli haimo ndani yako. Imekupasa uenende kama Yesu alivyoenenda, ufuate desturi yake, kawaida yake. Maana kuenenda kama mtu alivyoenenda ni kufuata namna gani ameishi maisha yake yote, kawaida ya maisha yake, desturi ya maisha yake. Sasa huyu Yesu alienenda kwa namna gani? Alijifunza kwa namna gani? Yesu alienenda kwa namna gani? Na sisi anatuambia nini katika siku hii ya leo? Luka sura ya 4 aya 14 hadi ile aya 18.
Biblia inasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho,
Biblia inasemaje? Anasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho.
akaenda Galilaya.
Anasema akarudi Galilaya huko alikolelewa huko.
Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Habari zake zikaenea pote katika miji ya kando kando.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao,
Kumbe Yesu anayetuita tukajifunze kwake, yeye ndiye mwalimu, ndiye mfundishaji. Alikuwa akizunguka kwenye masinagogi. Wengine wakasema, kumbe masinagogi, mbona sinagogi maana yake ni msikiti? Ndiyo, Yesu alifundisha huko, ukitaka hivyo, alifundisha kwenye masinagogi huko.
akitukuzwa na watu wote.
Anasema watu wote walimtukuza, walimshangilia na kuminua juu.
Aya 16, akaenda Nazareti hapo alipolelewa, akaingia katika sinagogi
Aya 16. Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyo.
kama ilivyokuwa desturi yake,
Kumbe desturi ya Yesu, alizunguka kwenye masinagogi kufundisha, na siku ya Sabato aliingia kama ilivyokuwa desturi yake. Alifundisha, aliwahubiri, aliwaelekeza, aliwaonya waliohitaji kuonywa.
akapewa chuo cha nabii Isaya.
Huyu mwalimu ambaye amekuwa akipita kwenye masinagogi, ambapo kwa lugha, kwa tafasiri yake sinagogi ni msikiti au nyumba ya ibada, aliyekuwa akipita huko akasimama ili asome sasa, awafundishe wanafunzi wake.
Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua, akatafuta mahali palipoandikwa,
Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua, akatafuta mahali palipoandikwa hivi.
Roho wa Bwana yu juu yangu,
Anasema Roho wa Bwana, yani anashuhudia ya kwamba Roho wa Mungu yuko juu yake, maana amemtakasa, amemtenga,
kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema.
akawahubiri maskini habari njema.
Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao,
Ametangaza habari za kuwafungulia waliofungwa wakati anapokuja wawekwe huru tena katika utumwa wao, wale walio vipofu wakapate kuona kwa jina la Yesu, waache uhuru waliosetwa na kufungwa.
na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru waliosetwa.
Amekuja katika masinagoga akifundisha, amekuwa na hayo mamlaka. Sasa hiyo siku ya Sabato ni ipi ambayo alienda katika siku ya sinagogi? Neno Sabato humaanisha siku ya saba, humaanisha saba au siku ya saba, ambayo katika kazi ya uumbaji inamaanisha ile siku ya saba ambayo Mungu alimaliza kufanya kazi zake. Kwa unaposikia Sabato sio dini. Halo? Unaposikia Sabato sio nini? Sio dini, ni siku ya saba. Yaani baada ya kuita hiyo siku ya saba ita tu Sabato, inamaanisha siku ya saba. Kwa hiyo ni siku ya saba ambayo Mungu alimaliza shughuli zake zote za uumbaji, alimaliza shughuli zake zote. Inaitwa siku gani jamani? Sabato au siku ya saba. Kwa hiyo Biblia inatuambia kwamba siku ya saba Yesu akaenda Nazareti huko alikolelewa, na siku ya saba au siku ya Sabato akaingia kwenye sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Yaani alikuwa anafanya hivyo katika maisha yake yote. Kumbe siku ya saba, desturi ya Yesu, Aliingia kwenye masinagogi. Sasa hiyo siku ya saba ambayo ametuelekeza tuikumbuke ni siku ipi? Maana katika juma la uumbaji anatuambia siku hiyo ya saba ina mambo makubwa matatu ambayo ni ya pekee, hutayapata siku zingine. Ni kweli siku ziko sawa, zinafanana sawa, lakini siku ya saba ina tofauti na siku ya kwanza, ina tofauti na siku ya pili, ina tofauti na siku zingine. Siku ya saba ina upekee wake. Mwanzo 2:1-3.
Biblia inasema, basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote.
Biblia inasema, anasema mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku hii ya saba,
Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote.
akaacha kufanya kazi yake yote.
Mungu akaibarikia siku ya saba
Sikiliza, Mungu akaibarikia siku ya saba akaitakasa.
akaitakasa.
Kumbe siku hiyo alistarehe, alibariki, alitakasa. Kumbe katika siku hiyo ukienda hata na uchafu wako unatakaswa, unabarikiwa, unastarehe. Bwana asifiwe. Akaagiza agano hili lidumu vizazi vyote, ili watoto wake wa kiume na wa kike waende katika siku hiyo. Baada ya kuchoshwa na shughuli zote za wiki nzima, ameonyesha mfano kama muumbaji, waende katika siku hiyo wakatakaswe, wakabarikiwe, lakini wakapate kustarehe siku ya Sabato. Hata Paulo akasema katika Waebrania 4:4 anasema ya kwamba kwa maana amenena siku ya saba mahali fulani hivi, Mungu alistarehe siku ya saba akaziacha kazi zake zote. Agano Jipya anamrejelea Mungu kazi yake ya uumbaji. Anasema ya kwamba kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi, katika Mwanzo huko tulikosoma, Mungu alistarehe siku ya saba akaziacha kazi zake zote. Yaani Mungu anaonyesha mfano kama muumbaji, kama mwokozi wetu, aliacha kazi zake zote. Sasa Mungu yeye amesema katika hiyo siku ya saba mambo gani yafanyike? Kwa muda wako utasoma kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ya 5 aya 12 hadi 15. Sisi tutakusomea ile Kutoka 28 hadi 11. Ngoja tusome hii Kumbukumbu la Torati. Hii Kutoka 28 hadi 11 utaisoma kwa muda wako.
Torati 5.
12 hadi 15.
Ishike siku ya Sabato itakase,
Anasema ishike siku ya Sabato itakase.
kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru.
Anasema kumbe walitakiwa wafanye hivyo, maana walikuwa wameamriwa, wameelekezwa, wamekuwa commanded, wameelekeza, wameamriwa, wameelekezwa kufanya hivyo. Ndiyo,
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote,
siku sita ufanye kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba anasema ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote,
Aha, sikiliza, katika siku hii ya saba au siku ya Sabato. Sabato sio dini, naomba mnielewe vizuri. Sabato sio dini. Sabato ni siku ya nini? Siku ya saba. Ninachoongelea hapa ni siku ya saba, sio dini. Halo? Kwa hiyo kama kuna dini, dini imefanyika katika siku ya ngapi? Ya saba. Naomba mnielewe vizuri, msichanganyikiwe. Huko mbele mtanielewa vizuri kwa nini nasema hivi. Kwa hiyo hii siku ya saba akaibariki, akawataka watu waishike. Unajua kuishika sio naomba ufanye hivi. Kuishika ni maelekezo ya kutekeleza. Anaendelea anasemaje?
wewe wala mwanao
Anasema siku hiyo usifanye kazi wewe wala mwanao wala binti yako, hata mtumwa aliye ndani ya malango yako, hata binti wa ndani ya usikialo asifanye kazi siku hiyo, hata mifugo yako wasiende kufanya shughuli kule ukaenda kuadhimisha huko, hata punda wako,
wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala ng'ombe wako wala punda wako wala mnyama wako yeyote wa kufuga
hata mnyama yeyote wa kwako wa kufugwa,
wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
hata mgeni aliyekutembelea siku hiyo usimwambie sasa, kwa sababu wewe siku hii ya usali naomba ukafanye kibarua. Hata mgeni aliye ndani ya malango yako anatakiwa apumzike, abarikiwe, astarehe. Anasema ni siku pekee, siku zingine ni zenu, fanyeni zote, lakini naomba appointment siku moja, njoo siku ya Sabato tuzungumze, Shughuli zenu zote, acheni mambo yenu yote, maana katika siku hiyo nitakuja kuwatembelea, niwatakase, niwabariki, lakini mtastarehe katika kazi zenu. Akasema ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote yanayokuhusu wewe, yatende yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Tafuta mahali popote kwenye Biblia, hutakuta sabato nyingine, hutakuta siku nyingine iliyobarikiwa na kutakasa na kutakaswa isipokuwa siku ya saba, ambayo Mungu mwenyewe ameagiza vizazi na vizazi, karne na karne. Mwanadamu alipoishi amemwelekeza mwanadamu kufanya ibada katika siku hii ya saba ambayo imetengwa kwa ajili ya wokovu, ya kutakaswa, ya kusafishwa, ya kubarikiwa na kutengwa, yani na kutakaswa, kubarikiwa. Ameitenga. Kwa hiyo hata Israeli walipoisahau, Mungu akawakumbusha tena wakiwa kule jangwani, akakumbusha agano lake na maagano yake ambayo walikuwa wameyavunja. Ndio maana Isaya akasema ya kwamba dunia hii kuomboleza huku na kuhangaika kote huku sio kwa jambo jingine, ni kwa sababu dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa maana anasema ya kwamba maana wameziasi sheria, wameibadili amri, wameivunja agano la milele. Ndiyo maana laana imeila dunia hii, na hao wakaao wameonekana kuwa na hatia. Ndiyo sababu watu wanaoikaa dunia wameteketea, watu waliosalia wakawa wachache sana. Watu waliosalia hata wakikumbuka maagizo haya, wachungaji wachache waliobakia wakifundisha haya, maana hayafevi upande wao, hayawatii moyo, maana yako kinyume na mafundisho yao, hawayazungumzi. Wanaoyasema ni wachache, ili wasije wakakosa ugali. Ugali ni mbaya sana, tumbo ni mbaya mno. Tumbo hili lisingekuwa lina shida, watu singeona leo mambo mengi yanaonekana. Watu wameshindwa kufundisha kweli ya Mungu, kuwarejeshea watu kwenye Biblia, waelewe Biblia inasema nini, vitabu vitakatifu vinaelekeza nini katika masuala ya ibada. Wanadamu wamesahau, wameyaweka yote kando, wamesahau, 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 wamesahau. Sasa mwingine atasema, sasa hiyo siku ya Sabato, hiyo siku ya saba, maana Sabato sio dini, siku ya saba ni ipi? Mwambie jirani yako, hebu kaa mkao mzuri sasa. Kama unasinzia usisinzie tena, maana huku ndio kuliko changanya watu wengi, kila mmoja akaibuka tu na dhehebu lake, kila watu akaibuka na siku zao za ibada. Siku zimekuwa nyingi, kila siku kwenye wiki watu wanaabudu, kila siku watu kwenye wiki wanasali, kila siku. Siku ya ibada ni ipi? Siku ya saba ni ipi? Kwa hiyo kama siku hiyo haitatajwa na maandiko matakatifu, hiyo ni siku ya kipagani. Halo, hiyo ni siku ya kipagani kabisa. Naomba mnisikilize. Mimi sitasema maneno yangu, tutasoma. Bwana asifiwe. Tutasoma ili uweze kuifahamu siku ya Sabato. Jambo la kwanza utaifahamu kwa mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, fuatilia historia ya dunia. Fuatilia historia ya dunia. Historia ya dunia kwa maana gani? Toka Yesu alipozaliwa ndipo miaka ikaanza kuhesabika hivi, si 2020, 2021. Yaani 2021 natuambia ya kwamba Yesu ana miaka 2021 amepaa mbinguni. Lakini huyo huyo Yesu ndiye aliyeelekeza watu washike Sabato, maana ilikuwa desturi yake. Historia kivipi? Maana Yesu alipokuwa na ukomboa ulimwengu, alipoteseka sana na mateso mengi, ile siku ya Ijumaa, wengine wakaita Ijumaa Kuu, wengine wakafikia tu hawali nyama siku hiyo, wanaamini ya kwamba Yesu alikufa siku hiyo, ndio.
Ni kweli alikufa siku ya Ijumaa, wanaita Ijumaa Kuu, wengine hawali nyama, lakini wanaamini ya kwamba Yesu alifufuka siku ya kwanza ya nini, ambao wanasherehekea sikukuu inaitwa nini? Pasaka. Wewe fuatilia miaka yote, hata kabla wengine hatujazaliwa, Pasaka haijawahi kuwa siku nyingine, haijawahi kuwa nje ya Jumapili. Hivi tuko pamoja hapa? Yaani fuatilia miaka yote, Pasaka haijawahi kuwa nje ya Jumapili, ambapo Biblia inasema ya kwamba siku ya kwanza ya juma Yesu akafanyaje? Hivi siku ya kwanza ya juma inaweza ikawa siku ya kwanza hiyo hiyo ikawa siku ya saba hiyo hiyo? Si unaona hapo kaupagani kaliko komaa? Kwa hiyo katika historia ya ukombozi wa dunia hii inatuambia ya kwamba Pasaka zote Yesu alikufa Ijumaa, wanaita Ijumaa Kuu. Hawali hata nyama siku hiyo. Baadhi ya dini za Kikristo hawali nyama, hata ambao sio Wakristo siku hiyo ya Pasaka wanafanya sherehe, wanasherehekea, maana Yesu alifufuka siku ya kwanza ya juma ambayo ni Jumapili. Hiyo ni nyeupe kabisa, haibadiliki. Sasa kama siku ya kwanza ya juma ni Jumapili, ukirudi nyuma kabla ya siku ya kwanza ya juma, ukihesabu hizi wiki, unaona hapo kuna siku ziko saba. Kama hii Jumapili ndio siku ya kwanza ya juma, kwa maana hiyo siku iliyo ya nyuma yake ni siku ya saba. Maana hata Yesu alipokufa, utasoma kwa muda wako, soma kitabu cha Luka sura ya 23 kuanzia ule mstari wa 52 hadi 54. Tuambia Yesu alipokufa hiyo siku ya maandalio, Biblia ulitambua hawakuwa na mkanganyiko kama leo. Iliitwa tu siku ya maandalio ya Sabato. Ilikuwa lini? Ilikuwa Ijumaa. Kwa maana leo kesho ni siku ya maandalio ya Sabato, maana siku itakayofuata ni Sabato. Hawakutakiwa kufanya chochote, hata kufanya jambo la aina yoyote. Ilikuwa ni siku ya kustarehe, kumshangilia Bwana, kusikiliza maneno ya Bwana na maelekezo ya Mungu anayotamani kuwatendea. Jambo la pili la kuelewa juu ya Sabato ni siku gani? Ni maandiko matakatifu, vitabu vinavyoamriwa, vinavyoaminiwa kwa mafundisho, Biblia pamoja na Qur'ani tukufu. Vitabu hivi ndivyo vinavyoweza kukwambia kweli yote, vinavyoweza kukuhekimisha na kukwambia direct kwamba Sabato ni lini, siku ya saba ni ipi ya ibada. Kwa hiyo vitabu hivi vinaifunua kweli ya Mungu. Nje ya hapa, hizo zingine za kipagani kabisa, maana ziko ndani ya vitabu hivi. Sasa tuangalie ndugu zetu wa umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani tukufu yenyewe inasemaje juu ya siku ya saba? Siku ya saba ni ipi? Msomaji sasa naomba hapo ukatusomee Qur'ani tuone yenyewe inatuambia siku ya saba ni siku ipi ambayo wanadamu wote wanapaswa kuifuata kama siku ya ibada. Qur'ani ile sura ya 4, ile aya ya 154 na 155. Kama una Qur'ani kwa muda wako, iwe ni toleo la Wahamadia au la Washia, angalia yoyote ile. Ila kwa Wahamadia itakuwa ni ile aya ya 155. Kwa hiyo angalia vizuri, angalia vizuri.
Nasoma katika tafsiri ya Saleh Al-Fassi,
Saleh Al-Fassi ndio tunasoma hii, aliyekuwa shehe mkuu wa Mombasa.
Surati Nisa ni sura ya 4 katika msahafu wa Qur'ani.
Sura Nisa ndio. Ndio.
Nasoma ile aya 154 na 155.
Kwa hiyo kama unayo kama hii, unaweza yanayosomwa yako sahihi. Basi hebu onyesha Qur'ani yako, sio akasema labda unasoma ya mambo mengine. Jamani, mmeiona? Ehe. Haya, twende.
Anasema,
Anasemaje?
na tukanyanyua mlima juu yao
Anasema tukanyanyua mlima juu yao Sasa Qur'ani tukufu hii sura ya 4 Al-Nisa inarejea katika habari ambapo Mungu alianza kuweka agano.
kwa kufanya agano nao,
Nimwambia habari ya Sinai, kuwakumbusha. Tumesoma kitabu cha Kutoka 20 ile aya 8 hadi ya 11, anasema tukanyanyua tena kuweka agano nao juu mlimani kule Sinai, wakaanza kupewa wakaanza kukumbushwa tena waliokuwa wanapaswa kuyafanya. Ndio.
La kufuata Taurati,
Na kuifuata Torati, ndiyo.
na tuliwaambia liingieni lango la nchi ya Shamu
Na tukawaambia waliingia lango la nchi ya Shamu,
hali ya kuinama kama mnarukuu,
yaani wainame kama wanafanya ibada, wakapinga.
wakapinga. Na pia tukawaambia
Na pia tukawaambia,
msiruke mipaka,
anasema wakawaambia,
msiruke mipaka kwa kuvunja, msiruke mipaka kwa kuvunja taazima ya Jumamosi.
wakaambiwa wasivuke mipaka kwa kuvunja taadhima au heshima kwa kifupi, taadhima ya Jumamosi, ndiyo.
Na tukachukua kwao ahadi iliyo madhubuti
Tukachukua kwao agano iliyokuwa madhubuti, wakajikomiti, tuko tayari, tutafuata, hatutafanya kazi yoyote siku ya saba, siku hiyo ya Sabato ambayo Qur'an tukufu imetuambia siku ya Jumamosi, ndiyo.
kwa mambo haya na mengine, wala wasitimize.
Kwa mambo hayo yote wala hawakutimiza.
Haya 155.
155.
Basi tuliwaadhibu kwa sababu ya kuvunja kwao ahadi zao
Kwa sababu walivunja agano ambalo Mungu alilitoa, waliadhibiwa jangwani, maisha ya wengi walikufa jangwani.
na kuzikataa kwao hoja za Mwenyezi Mungu
Walizokataa hoja za Mwenyezi Mungu ambazo zilikuwa wazi wazi,
na kuua kwao manabii bila ya haki,
wakawaua manabii pasipo haki.
na kwa kusema kwao kuambia nabii, nyoyo zetu zimefungwa,
Ehe. Wakasema ya kwamba sisi hatuelewi hayo, Mungu anajifunua kwa wengine, sisi tumefungwa hatuelewi.
haziwezi kuingia kitu.
Sasa naomba katika sura hiyo hiyo ya 154, hiyo sura ya 4, ile aya ya 154, nenda ukasome ile sherehesha yake, sherehesha C, kasome, inaelezea maana ya hiyo taadhima ya Jumamosi, hiyo siku ya ibada iliyosemwa, imeeleza vizuri kabisa.
Inasema Sheresha kipengele C.
Inasemaje? Sherehesha kipengele C, sura ile ile.
Na baada ya kutua katika hiyo miji ya vijiji vya Shamu,
Baada ya kutoa walipotoka bahari ya Sham kwenye hivi vijiji vya kando kando ya bahari,
waliambiwa waiadhimishe siku ya
waliambiwa waiadhimishe siku ya juma ngapi jamani?
Jumamosi kwa kuifanya ni siku ya ibada tu,
Ehe. Yaani waifanye siku hiyo iwe siku ya ibada,
sio siku ya kufanya kazi.
siyo siku ya kufanya kazi.
Wakatiatia hila zao
Sasa hapo hila zikaanza kuwekwa, mambo wewe kibao, wakatiatia hila zao mpaka siku hiyo ikawa siku ya kazi, ambayo wengine serikali wanaita kwamba ni siku nusu ya kazi.
mpaka ikawa siku ya kazi.
Ni upagani mkubwa uko nje ya maandiko matakatifu. Wakatiatia hila zao wakaifanya ikawa siku ya kazi, ambapo wameambiwa siku hii ya Sabato waifanye siku kuwa iwe siku ya ibada tu, hii siku ya Jumamosi. Wakatiatia hila zao. Siku ya Sabato ni ipi? Aya ya kwanza inatuambia siku ya saba ya ibada iliyotengwa kwa siku ya ibada tu ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Je, kuna maandiko mengine yanayosema vinginevyo?
Surati Arafu 163 na 164.
Surati Araf, hii ni sura ya 7 katika Qur'ani tukufu.
Na waulizeni habari za mji ambao ulikuwa kando ya bahari,
Waulizeni katika habari ya mji uliokuwa kando ya bahari, watu wa mji huo
watu wa mji huo walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi
walipokuwa wakivunja sheria. Kumbe hii ni maelekezo, ni amri. Walipokuwa wakivunja sheria ya taadhima ya Jumamosi, ndiyo
ambayo waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo,
waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo, wafanye ibada tu.
wafanye ibada tu, na kazi yao ilikuwa uvuvi.
Walikuwa wavuvi, maana walikuwa karibu na hiyo bahari.
Samaki wao walipowajia juu juu siku ya Jumamosi zao,
Samaki hao walipokuwa wakija juu juu siku ya Jumamosi zao hizo,
na siku isiyokuwa Jumamosi hawakuwajia.
walikuwa wakijaribiwa, lakini siku ambazo kwenye hapo hawakutokea.
164.
Ehe.
Na wakumbushe wakati baadhi ya watu katika wao waliposema kuwaonya watu waliovunja heshima ya Jumamosi kwa kuvua,
Ehe. Anasema waone watu waliovunja taadhima, heshima ya hii amri ya Sabato ambayo ni Jumamosi,
na hali ya kuwa wamekatazwa.
na hali ya kuwa wamekatazwa.
Pana faida gani kuwaonya watu ambao Mwenyezi Mungu atawaua?
Anasema hata ukiona watu wamekaidi, utapambana nao mpaka lini? Huku Mwenyezi Mungu yeye anajua tu mwishoni mwa huko watamalizana wenyewe. Hiyo ni Qur'ani tukufu. Inatuambia siku ya Sabato ni Jumamosi.
Kuna aya
Ehe. Kwa hiyo anaendelea anasemaje?
hapa, nimefika mwisho.
Umefika mwisho, asante sana.
Kuna sura, kuna aya moja imebaki hapa.
Hebu isome hiyo aya iliyobakia hapo.
Surati Yunus ile aya ya 15.
Surati Yunus.
Hii ni sura ya 10 katika msahafu wa Qur'ani.
Sawa sawa.
Anasema, na wanaposomewa aya zetu zilizo wazi,
Anasemaje? Wanaposomewa aya za hizi Qur'ani tukufu,
wale wasioogopa kukutana nasi
yani wanaogopa kuja kwa sababu yanasema mambo yako waziwazi.
wanasema, leta Qur'ani isiyokuwa hii
Wanasemaje? Leta nje na hiyo, mbona hiyo inasema ukweli uliofichuka sana?
ambayo haitatukataza haya tunayoyatenda,
Haitatukataza hii mitindo yetu ya ibada tunayoendelea nayo huku, au ibadilishe kidogo hii ije ambayo kidogo si haina maneno makali.
au ibadilishe kidogo hii. Sema, siwezi kuibadilisha kwa hiari ya nafsi yangu,
Sema na mimi siwezi kuibadilisha, maana iliandikwa hivyo, mngeibadilisha mapema.
sifuati ila yanayofunuliwa kwangu nayoletewa wahai.
Ehe. Kwa hiyo hata mtume alisema ya kwamba hatabadilisha, yeye aliletewa wahai alafu yeye akayaweka. Jamani, wahai.
Hakika mimi naogopa nikimwasi Mola wangu.
Kwa hiyo wahai ni uvuvio. Kwa hiyo wahai ulikuwa ukija, mtume anaandika. Mtume wahai ukija anawasimulia, wanaandika. Anasema hawezi kubadilisha, maana aliyokuja kwake yeye aliandika kama hivi. Sasa je, Sabato ilitunzwa zamani au ni ya leo tu?
Na sabato zangu walizitia unajisi sana.
Anasema na sabato zangu alizitia unajisi sana, ndipo nikasema
Ndipo nikasema, nitamwaga hasira yangu juu yao jangwani
nitamwaga hasira yangu juu yao jangwani. Walimalizwa kabisa maisha yao wengi, ili niwaangamize.
ili niwaangamize. Lakini nalitenda kwa ajili ya jina langu,
Anasema lakini alitenda kwa ajili ya jina langu, lisitiwe unajisi machoni pa mataifa.
lisitiwe unajisi machoni pa mataifa ambao naliwatoa mbele ya macho yao.
16.
16 anasema, kwa sababu walizikataa hukumu zangu,
Aha. Kwa sababu walizikataa hukumu zangu,
wala hawakuenda katika amri zangu,
hawakwenda katika amri zangu,
wakazitia unajisi sabato zangu.
wakazitia unajisi kwa kufanya mambo ambayo Mungu hakuyaelekeza.
Kwa maana mioyo yao iliandama vinyago vyao.
Mioyo yao iliandama vinyago vyao ambavyo vilikuwa kinyume na mapenzi ya Mungu. Asante sana. Sasa swali, Agano la Kale tumeona kumbe sabato walipewa nyingi, wakaziharibu, wakatia unajisi na kuiandama miungu mingine. Je, hiyo sabato ya siku ya saba ambayo ni Jumamosi, kwa mujibu wa historia ya ukombozi, Yesu alikufa Ijumaa siku ya sita, Jumamosi akapumzika kaburini, siku ya kwanza ya juma ya Jumapili ambayo ndiyo siku ambayo inaitwa siku ambayo Yesu alifufuka, na Pasaka haijawahi kubadilika vizazi hata vizazi. Je, Agano Jipya walitunza Sabato? Wanafunzi wa Yesu walitunza Sabato? Matendo sura ya 13 aya ya 42 hadi 44.
Biblia inasema, na walipokuwa wakitoka wakasihi waambiwe maneno hayo sabato ya pili.
Biblia inasemaje? Aha. Kwa hiyo wanafunzi wakasihi kwamba jamani, tuambieni tena hayo maneno Sabato ijayo, wawaambie tena maneno hayo Sabato ya pili. Ndiyo.
Sinagogi lilipofumukana, Wayahudi na waongofu watauwa wengi wakashikamana na Paulo na Barnaba, ambao wakisema nao wakawatia moyo kudumu katika neema ya Mungu.
Ehe. Ehe. Ndiyo.
Hata sabato ya pili
Anasema hata Sabato ya pili.
watu wengi karibu mji wote
Anasema watu wengi nyakati hizo walielewa siku ya ibada, watu wengi karibu mji wote
wakakusanyika walisikia neno la Bwana.
walikusanyika kulisikiliza neno la Bwana. 13, 14 Matendo hapo.
13:14 Biblia inasema, lakini wao wakatoka Perge wakapita kati ya nchi
Ndio. Anasemaje? Wakatoka Perge ya Antiokia.
wakafika Antiokia, mji wa Pisidia, wakaingia katika sinagogi siku ya Sabato
Ehe. Sawa? Anasema ukaingia katika sinagogi siku ya saba au siku ya Sabato, wakaingia.
wakaketi.
Hawa wanafunzi nao walikuwa na desturi hiyo, maana Yesu desturi yake ilikuwa hivyo. Desturi yake ilikuwa hivyo. Hii Sabato ni ishara ya nini sasa? Ezekiel 20:19 na 20.
Ezekiel 20 aya ya 19
Na 20.
Biblia inasema, mimi ni Bwana Mungu wenu, enendeni katika amri zangu,
Ehe. Mimi ni Bwana Mungu wenu. Anasema nendeni katika amri zangu,
mkazishike hukumu zangu na kuzitenda.
mkazishike amri zangu na kuzitenda.
Zitakaseni sabato zangu,
Anasema zitakaseni sabato zangu,
Itakuwa ishara kati ya mimi na ninyi,
Aha, kumbe Sabato ni ishara kati ya mwanadamu na Mungu.
mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana niwatakasaye.
Kumbe yeye anatupatia ishara hii kama sehemu ya kufanyia utakaso. Bwana asifiwe. Siku hii ya saba, Sabato Jumamosi. Kutoka 31:13.
Biblia inasema, kisha nena wewe na wana wa Israeli
Ndio. Sasa Mungu anamwelekeza Musa akanene yeye na wana wa Israeli, ukawaambie,
na kuambia, hakika mtazishika sabato zangu,
anasema mtazishika sabato zangu.
kwa kuwa ni ishara kati ya mimi na ninyi
Ishara ya Mungu na wanadamu aliowaumba,
katika vizazi vyenu vyote,
anasema ni ishara katika vizazi vyao vyote. Kwani vizazi vimeisha leo? Kwa hiyo ni ishara ya vizazi vyote,
ili mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana,
tupate kujua kwamba Bwana
mpate kujua kuwa mimi ndimi Bwana niwatakasaye ninyi.
ndiyo
Basi mtaishika hiyo sabato,
anasema mtaishika hiyo sabato,
na kwa kuwa ni takatifu kwenu.
kwa kuwa ni takatifu kwenu.
Kila mtu atakayetia unajisi hakika yake atauawa, kwa kuwa kila mtu afanyaye kazi katika siku hiyo, nafsi hiyo itakatiliwa mbali na watu wake.
Atakayetia unajisi siku hiyo hakika atauawa. Ehe, nafsi yake haitapaswa kuishi tena.
Kazi itafanywa siku sita,
Kazi itafanywa siku sita, lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa, takatifu kwa Bwana.
lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa, takatifu kwa Bwana. Kila mtu atakayefanya kazi siku hiyo,
Kila mtu atakayefanya kazi siku hiyo.
hakika yake atauawa.
Hebu tulia hapo kwanza. Sasa sabato ilishia msalabani au ni nini? Maana tumeokolewa kwa neema, hatuko chini ya sheria. Tumeokolewa kwa neema, hatuko chini ya sheria. Wewe neema hiyo unaijua au unaropoka? Acha mbwembwe bwana. Ukiona mtu anasema ameokolewa kwa neema, anayekataa sheria za Mungu, huyo anakwepa sabato, maana itamwambia huku aliko sio mahali sahihi. Sasa kama sheria zilishia msalabani, nenda kazini na mke wa jirani yako. Yaani kamwambia tu jirani yako, bwana, nataka nichukue ile goma lako hili, nataka nikalale naye leo. Sasa utaona ya kwamba kumbe watu walishasomea vita muda mrefu. Tena nenda kwa Mkuria anakugeta siku hiyo hiyo. Au nenda benki, maana sheria zimesha msalabani, nenda benki. Usiseme nimekutuma. Nenda kafika kakuta watu ambao wamedraw pesa hapo, beba hapo. Ama usiniguse, sheria zimeishia msalabani, sijaiba, nimejichukulia. Utaona watakupiga kipondo hadi sura yako itabadilika, itakuwa kama ya mjomba. Na wajomba tumewaonea kweli kweli, ila wajomba tuna sura nzuri. Bwana asifiwe. Tuna sura nzuri wajomba. Je, sabato imeishia msalabani? Maana maneno ni mengi. Hey, sheria zimeishia msalabani, tunaokolewa kwa neema. Neema gani? Acha mbwembwe wewe. Waambie kwamba jamani, siku ya ibada sahihi ya Biblia na Qur'an tukufu ni Jumamosi, huku kwingine tunapiga na mambo yetu mengine. Hebu Kutoka 31 anzia mstari 12 hadi 16. Je, sabato ilishia msalabani au hii inaendelea mpaka Yesu anakuja?
31 aya.
Aya 12 hadi 16.
Bwana akasema na Musa na kumwambia, kisha nena wewe na wana wa Israeli na kuambia, hakika mtazishika sabato zangu,
Ndio. Nena na wana wa Israeli ukawaambie hivi, hakika watazishika sabato zangu.
kwa kuwa ni ishara kati ya mimi na ninyi
Hizo ni ishara kati ya mimi na wao, natamani niwatakase kila juma katika vizazi vyao vyote.
katika vizazi vyenu vyote,
Ndio
ili mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana niwatakasaye ninyi.
pate kujua kwa mimi ni Bwana Mungu niwatakasaye.
Basi mtaishika hiyo sabato,
Basi anasema mtaishika hiyo sabato kwa uangalifu sana, msifanye mambo yenu.
kwa kuwa ni takatifu kwenu.
Hiyo ni takatifu, inawafanya kutakaswa.
Kila mtu atakayetia unajisi,
Kila atakayetia unajisi siku hiyo, huyo atapaswa kuuawa.
hakika yake atauawa. Kwa kuwa kila mtu afanyaye kazi katika siku hiyo, nafsi hiyo itakatiliwa mbali na watu wake.
Kila anayefanya kazi katika siku hiyo itakatiliwa mbali, hatapaswa kuishi tena.
Kazi itafanywa siku sita, lakini siku ya saba
Kazi itafanywa siku sita, lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa, takatifu kwa Bwana.
ni sabato ya kustarehe kabisa, takatifu kwa Bwana. Kila mtu atakayefanya kazi yoyote katika siku ya sabato, hakika yake atauawa.
Ehe, katika siku ya sabato. Yaani leo hatufi kwa sababu neema ya Mungu imekuwa nyingi. Ameendelea kukawia kawia ili tuifahamu kweli aweze kutuokoa.
Kwa ajili ya hayo wana wa Israeli wataishika Sabato,
Anasema kwa ajili ya hayo wanaanza kuelekezwa wana wa Israeli kwanza watashika Sabato, wataiangalia sana hiyo Sabato.
kuiangalia sana hiyo Sabato katika vizazi vyao vyote,
Aha, kumbe baada ya wana wa Israeli vizazi vyao vyote vinavyofuata wataishika sana hiyo Sabato na kuiangalia sana.
ni agano la milele.
Hilo ni agano la milele milele mpaka Yesu anapokuja, ukomo wa dunia hii. Kwa hiyo acheni mbwembwe viongozi na wachungaji wenzangu, mapadri na maaskofu mnaonisikiliza, acheni mbwembwe bwana, waambieni watu ukweli, wafungulieni maandiko, wapeni uthibitisho ya kwamba kwa kweli Biblia inasema hivi, sisi tumeamua kufanya hivi kwa moja mbili tatu. Na siku ya kesho usikose, tutaangalia ni nani waliobadilisha siku sahihi ya ibada. Nitawaletea maneno yao walioandika wenyewe, uthibitisho ni kina nani waliobadilisha siku ya ibada. Kwa hiyo usipange kukosa mambo haya, tunaambiana ukweli kabisa, black and white. Waambie watu ukweli, wabaki wenyewe tu. Sabato ni agano la milele. Hata katika mji mpya sheria ya Mungu itaandikwa katika mioyo ya watu wake. Sabato itakuwa katika mioyo ya watu wake, hawatakumbushwa tena, jamani, Sabato inakaribia. Wataelewa maana sheria za Mungu, maelekezo ya Mungu yatakuwa katika mioyo yao. Yeremia anatuambia hivyo. Yeremia 31 mstari wa 31 hadi 34.
Biblia inasema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli
Biblia inasemaje? Anasema angalia, siku zinakuja, anasema Bwana huyu atafanya agano jipya katika nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, siyo kwa mfano ambao wana wa Israeli walivunja jangwani,
na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lililofanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja,
sawa, ili kuwatoa katika nchi ya Misri. Hilo agano wenyewe walilivunja.
ingawa nalikuwa mume kwao,
Mimi nilikuwa kama mume wao nikiwaangalia na kuwatunza sana.
bali agano hili ndilo nitakalofanya
Anasema agano hili ndilo nitakalolifanya tena katika makao mapya na nyumba ya Israeli baada ya siku zote za dunia hiyo utakaokuwa umekombolewa.
na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana.
Ndiyo
Nitatia sheria yangu ndani yao
anasema sheria yake ataitia ndani ya mioyo yetu.
na katika mioyo yao nitaiandika,
Anasema na katika mioyo yao nitaiandika.
nami nitakuwa Mungu wao
Anasema nitakuwa Mungu wao, wao pia watakuwa watu wangu.
na wao watakuwa watu wangu.
Hilo ndio neno la Bwana. Anaahidi.
Aya 34.
Aya 34,
Wala hawatamfundisha kila mtu jirani yake
hawakutakuwa na haja ya kufundishana tena mtu na jirani yake
na kila mtu ndugu yake,
na kila mtu ndugu yake, haitakuwepo.
wakisema, mjue Bwana, kwa maana watanijua wote,
Wakisema wewe mjue Bwana, njoo ubatizwe, njoo njoo njoo. Anasema wote watamjua, aliye mtoto, aliye mdogo miongoni mwao, hata aliye mzee, mtu mkubwa miongoni mwao, anasema Bwana wa majeshi.
tangu aliye mdogo miongoni mwao hata aliye mkubwa miongoni mwao, asema Bwana.
Hata katika nchi mpya inayokuja Sabato itakuwepo. Hata katika makao ya amani, katika Zayuni, mji unaokuja, anasema ya kwamba hata Sabato pia itakuwepo. Kitabu kile cha Isaya 66 aya yetu ya mwisho hii tunakwenda kuomba. Katika mji mpya Yerusalemu inayokuja, kama unatamani kwenda mbinguni, anza kufanya maandalizi sasa ya kuishika Sabato, maana haitakusumbua, haitakutesa. Unajua kuna watu wengine wanajitesa, akisikia mambo Sabato Sabato anapata kichefuchefu kama ana mimba hivi. Sasa kichefuchefu cha nini? Mimi mwenyewe sikuishika hii Sabato miaka iliyopita. Nilikuwa huko, nilikuwa nimepanga kuwa huko, lakini siku nuru hii iliponifunukia, niliacha yote, nikaacha masilahi yote, nikaacha ahadi zote nilizopewa, nikaamua kumfuata Mungu wa kweli. Huyu Mungu anaposema acha kusikia kichefuchefu, hata mimi nilikuwa nasikia kichefuchefu. Ukisikia unatamani si kama wang'ate wote meno, lakini tutafanyaje? Sisi wenyewe hatujaandika, sisi yameandikwa. Vitabu hivi vitakatifu vimeandikwa, tunaviamini kwa mafundisho. Vitabu hivi vimeandikwa, sio maneno ya mtu, vimeandikwa tena vimevuviwa, tunaviamini, vinasema ukweli usiobadilika. Vitasema mpaka Yesu anakuja. Maneno ya vitabu hivi hayatabadilika.
Ni maneno yanayoifunua kweli ya Mungu. Ukipotea unapotea kwa matakwa yako mwenyewe. Isaya 66 aya 22, aya 21. Hebu anzia 23 na 24 hapo tumalizie.
Na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya,
Anasema atakapokuwa ameumba mbingu mpya na nchi mpya, utakuwa mwezi mpya, haitakuwa tena Januari wala Februari, itakuwa ni miezi mipya na majina mengine kabisa.
na sabato hata sabato.
Itakuwa mwezi mbingu mpya hata hebu rudia vizuri hapo.
Nianze 22.
23. Anzia 22.
Kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakavyofanya,
Anasema kama mbingu mpya na nchi mpya atakazozifanya Mungu,
zitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana,
anasema zitakuwa mbele zake, anasema Bwana.
ndivyo uzao wenu
Anasema uzao wetu na majina yetu yatakaa humo.
na jina lenu litakavyokaa. Na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, na sabato hata sabato.
Utakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, itakuwepo sabato pia hata sabato.
Wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu,
Wanadamu wote wataenda kuabudu mbele, wataenda kuabudu mbele zake, asema Bwana.
watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana.
Sasa wewe kama ni mwanadamu, sabato inakuhusu. Ila wewe kama ni mnyama au ni mbuzi au ni kunguni, hii haikuhusu wewe, endelea na maisha mengine. Lakini kama wewe ni mwanadamu, hata katika makao ya amani sabato itadumu kuwepo. Sabato itadumu kuwepo. Wapenzi wa Bwana, ite raha yenu. Piga tusogea mbele. Imbeni nyimbo za raha, imbeni nyimbo. Piga tu. Ambao mwambie Yesu, natamani leo niwe mtoto wako. Nimesikia maneno yako. Piga tu, sogea mbele hapa. Piga tu, sogea hapa mbele. Piga tu.
Mimi ni mchungaji. Hizi spika zote tutakuachia uende nazo nyumbani, PA system
Na laptop yangu atachukua.
na laptop ya mhubiri utaichukua. Haya mahema utaenda nayo nyumbani. Hiki kibweta unachokiona hapa mbele cha kukodisha kimetengenezwa si chini ya milioni 4.
Mali yake.
Utaondoka nayo, utaenda nayo. Lakini tutakutengenezea, tutakujengea na nyumba ya kuishi yenye thamani ya milioni kama 50 hivi. Wathamanisha hizo fedha, alafu ukishalipata hilo fungu njoo. Hivyo vyote utaondoka navyo. Yaani milioni 50, kibweta hiki unaondoka nacho, mahema, PA system unaondoka nayo. Kanuni ni moja tu, tuletee ushahidi wa kimaandiko unaosema Jumapili au Ijumaa au siku nyingine yoyote isipokuwa Jumamosi ni siku ya Sabato au siku ya ibada.
Ni siku ya
Ukipata huo ushahidi leta. Yaani kwa lugha rahisi, kama umekosa njoo ubatizwe.
Amen.
Huu ukweli unaofunuliwa ndio wenyewe. Mimi sio mjinga nijiamini kutoa milioni 50 wakati najua ukweli ni upi. Ila ukitafuta leta. Ninaongea na wewe ambaye una sita sita kuja mbele. Sogea, ukweli ndio huu. Biblia imefunuliwa, siku ya Sabato ndio siku ya saba, ndio siku ya ibada, haipo nyingine. Ila nyingine ni bandia, na aliyeleta bandia tumeambiwa kesho tutajifunza ni nani. Bwana wabariki sana. Sasa tunaenda kuomba.
Amen.
Kama una rafiki yako anaumwa, yupo mahali fulani, ninapoomba utakuwa unataja jina lake kimoyomoyo, hata jirani asisikie.
Amen.
Ikiwa wewe mwenyewe unaumwa, utataja mimi ninaumwa kitu fulani kimoyomoyo, hata jirani asisikie. Ikiwa unatamani kumwombea mbaraka mtu fulani, basi utaomba kimoyomoyo, hata jirani asisikie. Tutafumba macho kwa dakika moja, omba kimoyomoyo hata jirani asisikie, alafu mimi nitaendelea kuomba. Fumba macho mahali ulipo, tupate kuomba. Baba, Na Mungu wetu naye keti mahali pa juu mbinguni, jioni ya leo tumesogea mbele zako tena. Umetukumbusha ya kwamba siku ya saba ya ibada ni siku ya Jumamosi. Qur'ani imeeleza hivyo na Biblia takatifu imeeleza hivyo.
Kweli kabisa.
Na sisi kama wanadamu tuko tayari kutii maagizo yako. Na udhihirisho wa wazi hapa mbele wapo watu waliojitoa kwamba wako tayari kubatizwa na wapo tayari kutii maandiko matakatifu kutunza siku ya saba, yaani Jumamosi. Nasi tunawaweka miguuni pako. Kwanza ninaomba uweze kuwabariki, lakini pia ninaomba uwajaze Roho wako Mtakatifu atulie ndani yao ili waweze kuelewa zaidi ya hiki walichokielewa siku ya leo. Lakini zaidi ya yote ninaomba baraka kwa ajili ya familia zao na shughuli zao wanazozifanya zikabarikiwe. Hapa katikati yetu kuna mtu mmoja ana sita. Kuna mtu mmoja ana sita. Ninakuomba wewe unaye sita, pita mbele. Muda wa kupita mbele umefika, pita mbele, usiogope. Pita mbele, pita mbele, sogea mbele kama bado una sita. Yupo mmoja ana sita, Yesu ninaomba umsaidie. Naye ulimfia msalabani. Anahitaji kuokolewa. Anapopita mbele, ninaomba baraka zako ziendelee kuwa pamoja naye.
Amen.
Yupo mtu mmoja hapa ameugua kwa muda mrefu sana, na siku ya leo yuko katika kutano hili. Yesu muumbaji wa mbingu na nchi, uliyemuumba hata huyu naye, kwa kufika hapa katika mkutano huu aweze kupokea baraka zako, apone kwa jina la Yesu Kristo.
Pone kwa jina la Yesu. Amina.
Yupo mmoja hapa ameteswa kwa nguvu za giza kwa muda mrefu, na leo ameshiriki mkutano jioni ya leo. Kwa kufika kwake hapa, nguvu za giza tunazikemea kwa jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu.
Mapepo tunayakemea kwa aina zake kwa jina la Yesu Kristo. Tunaomba uweze kumweka huru.
Amina.
Yupo mmoja amemwombea rafiki yake mmoja, yuko mahali fulani, amemwombea mzazi wake, amemwombea mtoto wake. Maombi yaliyoombwa kimoyomoyo, ninaomba uweze kuwatendea watoto wako sawasawa na uhitaji wao. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu mwaminifu. Kwa vile umetusikia, tunaomba baraka zako ziendelee kuwa pamoja nasi sote, pamoja na majirani wapokee baraka hizo, lakini hata viongozi wa serikali wapokee baraka hizo.
Amen.
Tunaomba amani na utulivu katika nchi yetu, na tunaomba hata janga la korona nalo lipotee katika ulimwengu wa Tanzania.
Kwa jina la Amen.
Asante kwa kuwa wewe ni Mungu mwaminifu. Tunaomba tukiamini utatutendea makubwa hata zaidi ya tuliyoomba, katika jina lako Yesu, amen.
Amen. Amen. Bwana awabariki sana jioni ya leo. Wale ambao walijitoa kwa ubatizo, mtasogea upande huu, mtaongozana na Pastor Ndaki hapo, mtamfuata pastor hapo. Wengine tuketi, wale wenyeji wa mikutano hii. Nipende kuwashukuru sana. Mungu wa mbinguni awabariki. Bwana awaangazie nuru za uso wake. Bwana watunze katika usiku huu wa leo, mnapokuja tena kusikiliza sauti yake katika siku inayokuja, kuelewa ni nani au ni nani, kina nani waliobadilisha siku ya ibada. Bwana awabariki, muwe na usiku mwema. Karibuni tena.